Kwa jina naitwa Juma Okororo, ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Karatu. Leo tumeendelea na doria zetu za usiku kwa ajili ya kudhibiti mapato mbalimbali yanayopatikana katika halmashauri yetu. Leo ilikuwa ni zoezi la kutembelea katika nyumba mbalimbali za kulala wageni, na katika nyumba hizo tulikuwa tumejaribu kukagua, kuangalia kama wamiliki wamekidhi vigezo vya kuweza kuwa na nyumba hizo za kulala wageni, ikiwemo pamoja na leseni, lakini pia kuandika wale wateja ambao wanakuwa wanafika katika nyumba hizo. Na tumekuja kugundua watu wetu wengi ambao ni wamiliki wa nyumba hizo za kulala wageni si waaminifu, hawawezi kuandika wateja ambao wanakuja katika nyumba zao. Hii inasababishia kwanza, kitu cha kwanza pia ni kusababisha halmashauri kukosa mapato yake, lakini jambo la pili inasababisha pia watu wetu wa uhamiaji na watu wengine kuweza katika ukaguzi wao kutokujua ni nani amelala katika hiyo. Kwa hiyo tunaweza kusababisha uhalifu mkubwa katika wilaya yetu. Kwa hiyo mimi ninachowasisitiza wamiliki wa nyumba za kulala wageni wahakikishe kwamba wanafuata sheria na taratibu zote ambazo zimewekwa katika nyumba zao za kulala wageni, ikiwemo kuwaandika wateja wao wote ambao wanakuja, lakini pia kuhakikisha kwamba wanakata leseni halali za biashara zao katika halmashauri yetu. Hii itachangia kuongeza mapato katika halmashauri yetu. Na kama unavyofahamu, serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imesisitiza kwamba kila mmoja aweze kulipa kodi yake kwa halali, lakini sio kwa mabavu. Kwa hiyo tunawasisitiza watu wetu wote ambao wanamiliki nyumba za kulala wageni, sisi bado tunaendelea na ukaguzi wetu, na ukaguzi wetu unafanyika usiku kwa sababu tunafanya usiku ili kujihakikishia kwamba tukija mchana tunaweza tukakuta ni udanganyifu, lakini usiku tutaweza kupata uhalali wa kujua kwamba nani amelala na nani ambaye hajalala katika nyumba hiyo.